Ndugu zangu, nawapongeza sana, lakini kipekee nawashukuru kwa imani kubwa mlionipa, kwa sababu mngeweza kufanya swala hili wenyewe, lakini mkatualika mkoa tuweze tukazindua na kuona kwamba swala hili tunalifikisha kwa umma wa Watanzania na sio tu kwa mkoa wetu wa Tanga. Kwa hivyo nimefarijika sana kwa kunikaribisha kuweza kuzungumza na Watanzania katika wiki hii ya Taifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa programu ya InnoIP, Innovation Intellectual Property Right kwa Tanzania. Napongeza sana wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA pamoja na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kupitia Dar Teknohama Business Incubator DTBI na Buni Innovation Hub kwa kuanzisha ushirikiano huu muhimu sana na kukamilisha mchakato mzima na hatimaye kuja kuzindua rasmi. Hongereni sana, naomba tujipongeze sana. Lakini pale pale niendelee kuwapongeza kwa kutuwezesha kuzindua pamoja na wenzetu wa Airtel Tanzania au Smart Darasa, ambaye kupitia shule hii yetu ya Magaoni na darasa lile halitasaidia tu wanafunzi, litasaidia hata na sisi wajasiriamali ambao tutaweza kwenda pale na kupata mbinu mbalimbali za ujasiriamali na kuweza kuendesha biashara zetu. Kwa hivyo tunawapongeza sana Airtel Tanzania, na sio tu kwa Tanga, nimeambiwa mmezindua nyingine Dar es Salaam, lakini mnaenda mkazindua sehemu nyingine. Lakini pia tunajua kuna shule yetu hii ya Usagara pia mlianzisha. Kwa hivyo tunawashukuru na hongereni sana. Ndugu zangu washiriki, kauli mbiu ya leo ni kutoka wazo hadi fursa za milki bunifu, kulinda ubunifu, kujenga thamani na kuhabarisha au kuharakisha ubiasharishaji kwenda kwenye biashara. Hii inaakisi moja kwa moja vipaumbele muhimu vya taifa hili, ambapo kama taifa tumeendelea kuhakikisha kwamba tunazalisha maarifa, kuhamasisha fikra bunifu, lakini vile vile kuendeleza teknolojia mpya. Wakati huo huo, ni lazima tuhakikishe kuwa ubunifu wetu unalindwa ipasavyo, unaunganisha kuwa kwenye masoko, lakini vile vile unatumiwa kuboresha maisha ya wananchi pamoja na kuimarisha uchumi wa taifa. Sasa hapo ndio kunakuwa na kazi. Mimi na mzee alinipa dawa ya nyoka na nimetumia kwa watu wengi, nimewaponyesha. Ni kama chanjo, sio chanjo, ukishang'atwa ukitumia ule unga robo kijiko ukakoroga kwenye maji akanywa, hata we nyoka wa aina gani anakunywa, alafu kiasi kinachobaki kwenye ule unga anapaka bila kuchanja, nyoka anapona na ni yule mtu anapona. Sasa nikifikiria nikipeleka kule, wanasayansi wanaweza wakaandika ni ya kwao. Sasa nafanyaje? Nimebaki na ubunifu wangu na mzee wangu. Maana mzee nimwambia hii tuisajili, akasema hamna shida, nionyeshe mti, hamna shida, akanionyesha. Sasa tunafanyaje? Tumeanza kupanda, lakini sasa jinsi ya kupeleka kule, ndio maana hii somo leo na mimi linanihusu. Je, ninasajili kwanza ama tunafanyaje? Kwa hivyo sambamba na ubunifu na uzinduzi huu wa programu ya InnoIP Tanzania, baadaye leo kutakuwa na programu ya fursa kwa wanawake. Programu hii inalenga kuwajengea uwezo wanawake wajasiriamali. Tumeona hapo kina mama wa TWCI, SCA ambao ni chemba ya wanawake wafanyabiashara. Tuna majukwaa ambayo Mheshimiwa Rais alianzisha. Kwa hivyo programu hii inaenda kuwasaidia, na kama alivyosema Katibu Mkuu, kwa kweli wanawake wanahitaji huruma, wanahitaji fursa. Na ameenda mbali zaidi mwakilishi wa Airtel anasema kwamba wakina mama watambe kwenye mitandao, na kweli tunaona ma-influencers wengi ni wanawake. Sasa wanatamba nini? Kupitia sasa mawazo mbalimbali.
Yuko kijana wa Ethiopia miaka 15, na ni kupitia tu knowledge ya wazee kwamba kuna unga ukitumia mtu ana kansa ya titi anapona. Yule kijana akatengeneza sabuni, imesajiliwa, ana property right ya ile sabuni na imeshuhudiwa inatibu. Kwa hivyo kijana sasa hivi ameshaanza kuwa katika wale mamilionea, wanaanza kushamiri vijana kwa bunifu ambayo au indigenous knowledge imeingizwa ikawa bunifu na ikasajiliwa, akapata taza yake na ikaweza kubadilisha maisha kabisa. Kwa hivyo wakina mama wana mbinu nyingi. Na mimi niseme wakina mama nadhani ubunifu, uvumbuzi lazima uwe wa masuala ya sayansi, mambo makubwa. Lakini KFC alibuni tu aina ya jinsi ya kukaanga samaki nani kuku, changanya sijui unga, mayai, crumbs za mkate, kaanga, ikawa so unique, akaisajili. Sasa hivi huwezi ukasajili sehemu nyingine yoyote aina ya upishi wa KFC chicken. Kwa hivyo wakina mama wana ujuzi mwingi. Chai ya nazi tunapika hapa, ndiyo inawezekana India wanatengeneza chai ya nazi, lakini ya kwetu vikolombweza tunavyoviweka ni lazima ni unique, ni tofauti na ile. Kwa hivyo vitu kama hivyo tunaweza tukasajili. Kama sasa hivi ubuyu wa mzee Babu Isa umefika mpaka London, na yeye anaweka pilipili na ukwaju kidogo na nini. Kwa hivyo tukishindwa, ikienda nje mtu anaisajili, anaendelea kuvuna. Na mimi nilipata bahati ya kuwa balozi wa Tanzania Japan, katika nchi ambayo inaongoza katika kusajili mawazo ya hizi intellectual property innovation hizi IP ni pamoja na Japan. Unakuta mtu mmoja amesajili zaidi ya 200, 500, 1000. Lakini hata na wenzetu kama nilivyokuwa pale Ethiopia, katika moja ya balozi zilikuwa zinakusanya mapato ni Ethiopia, kwa sababu wamesajili intellectual property rights zao. Kwa hivyo mtu akitaka kutumia kahawa iliyosajiliwa akafanyia biashara, ni lazima ilipe ubalozi, ubalozi italeta hela nyumbani. Ndio sisi tukakutana kwamba kuna kahawa imesajiliwa na Mjerumani inaitwa Monduli Coffee. Kasajili na analipwa. Kwa hivyo mimi nimewashukuru sana, tulichelewa sana na kwa kweli mpite huku kwenye mikoa yetu. Nimeanza Tanga kama amesema mkuu wa COSTECH, Tanzania nzima tuzunguke, wakati tunaeleza hizi tools za implementation ya dira ya 2050 ni pamoja na hili. Hili ni jambo kubwa ambalo kuna fedha imejificha huko, watu wetu wakijua, basi kila mtu mwenye ubunifu wake ataweza akasajili na akaona pesa. Sasa ukishasajili sio lazima wewe una pesa, pesa itakufuata. Sababu watu wataona kwamba hii ikishabiasharishwa inaenda huko duniani na itakuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hivyo mimi niseme tu programu hizi mbili ambazo tunazindua, hii pamoja na hii fursa ya wanawake, zina umuhimu sana kwa sababu zinalenga kujenga mfumo imara wa ubunifu na ujasiriamali. Wakati InnoIP inalenga kuwawezesha wabunifu kulinda na kubiasharisha ubunifu wao, programu ya fursa wanawake inalenga kuhakikisha kwamba wanawake wajasiriamali hawabaki nyuma na wanaweza kuwa wana embrace au wanakuwa katika kuhakikisha na wenyewe wanakuwa sehemu ya mageuzi ya teknolojia na dijitali. Ndugu mabibi na mabwana, vyuo vikuu vyetu, taasisi za utafiti, kampuni changa, vijana na wajasiriamali wanaendelea kubuni suluhisho za changamoto mbalimbali katika sekta mbalimbali katika nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kilimo. Mimi nimezunguka nimeona vijana wametengeneza aina ya mbolea. Nimeangalia vijana wakina mama wametengeneza dawa ya kutreat ngozi kutokana na takataka za korosho. Kwa hivyo bunifu nyingi zinaendelea kufanyika, na kupitia platform hii ya wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu, tunakutana nao kwenye mabanda na tunaona kweli kuna uhalisia, sio ndoto.
Wala sio mambo ya kuhadithiwa, ni ukweli ulio dhahiri. Kwa hivyo mabadiliko ya tabia nchi, watu wanatengeneza suluhisho mbalimbali katika elimu, katika afya, viwanda, lakini vile vile katika huduma za fedha na uchumi wa kidijitali. Suluhisho hizi haziwakilishi tu ubunifu na jitihada za kitaalamu, bali pia ni rasilimali muhimu sana za kiakili. Zikiainishwa, zikilindwa na zikibiashirishwa ipasavyo, zinaweza kuanzisha biashara mpya, kuongeza ajira, kuvutia uwekezaji, kuzalisha ajira mpya, lakini vile vile kulinda au kuimarisha uwezo wa Tanzania ya kiushindani katika masoko ya ndani, ya kikanda na ya kimataifa. Hata hivyo, kuanzishwa kwa wazo au kutengenezwa kwa sampuli au kifani ni wazo tu, ni mwanzo kabisa wa safari. Ubunifu mwingi wenye matokeo hushindwa kufika sokoni kwa sababu wabunifu hawana taarifa ya kutosha kuhusu umiliki, ulinzi wa milki binafsi, lakini na wa milki zao za ubunifu, lakini miundo ya kibiashara, utayari wa uwekezaji na uhalishishwaji wa teknolojia na namna ya kufika sokoni. Ndugu zangu wageni waalikwa, wabunifu na wajasiriamali, katika hali nyingine, maarifa na bunifu zenye thamani huwekwa wazi kwa umma kabla ya wabunifu kuzingatia njia zinazofaa za kuzilinda. Programu ya Inno IP inatoa suluhisho la vitendo kwa changamoto hizi. Programu hii inazileta pamoja taasisi mbili muhimu za taifa, yaani COSTECH kupitia DTBI na Buni Innovation Hub yenye jukumu la kuratibu na kuendeleza masuala ya teknolojia, ubunifu, pamoja na BRELA yenye jukumu la kusimamia usajili wa biashara, leseni na masuala ya miliki bunifu. Kupitia DTBI na Buni Innovation Hub, programu hii inaunganisha utaalamu wa miliki bunifu na huduma za kukuza ubunifu katika hatua za awali, uatamizi wa biashara, ubiashirishaji, maandalizi ya uwekezaji na uunganishaji wa wabunifu na masoko. Nimeambiwa pia kwamba, na kwa kweli inatia moyo kuona kwamba program ya Inno IP haitakomea tu kwenye semina ya kujenga uelewa pekee, bali itafanya warsha kwa vitendo, mafunzo ya kila mwezi kwa njia ya mtandao. Kwa hivyo kina mama mkae tayari, kila mwezi kutakuwa na mafunzo kwa njia ya mtandao, lakini vile vile tathmini binafsi za ubunifu, kimila na kliniki za ubunifu na milki bunifu, lakini ushauri elekezi katika masuala ya kuwasilisha maombi ya ulinzi na milki na ubunifu, pamoja na mwongozo wa ubiashirishaji. Pamoja na hii itasaidia wabunifu kuelewa aina ya ulinzi inayotolewa kwa ubunifu wao, kuboresha nyaraka zao za kuunganisha milki bunifu zinazoundwa na fursa za utoaji wa leseni, uwekezaji, ushirikiano wa kibiashara na masoko. Malengo ya mwaka wa kwanza ni makubwa kabisa na ni muhimu. Programu inalenga kutoa mafunzo kwa washiriki wasiopungua 5,000 na kufanya tathmini ya kina kwa wabunifu 120. Ninaweza kusema tu kwamba taasisi hizi zinazoendelea kufanya programu hizi kufuatilia matokeo hayo kwa umakini na kuhakikisha kwamba programu inaleta mafanikio yaliyolengwa na yanayopimika na yenye manufaa kwa wabunifu kwa Tanzania au taifa kwa ujumla. Na mifumo ya kidijitali ya kusimamia biashara yanafungua fursa mpya kwa wajasiriamali. Kupitia teknolojia, wajasiriamali wanaweza kupunguza gharama ya uendeshaji, kuboresha biashara na huduma, kuongeza tija na kuwafikia wateja wengi zaidi na kuingia katika masoko mapya. Hata hivyo, teknolojia hizi zinapaswa kutumiwa kwa usahihi, kwa usalama na uwajibikaji. Ni kwa misingi hii programu ya Fursa Wanawake Imeandaliwa ili kuwapa wanawake wajasiriamali maarifa na stadi za vitendo kuhusu namna ya kuchagua na kutumia teknolojia zinazokidhi mahitaji yao ya biashara. Lakini vile vile programu hii inasaidia kutumia teknolojia na ubunifu kuongeza ufanisi, kukuza mauzo, kupanua masoko na kuimarisha ushindani wa kibiashara. Ni muhimu kuhakikisha kwamba wanawake hawatabaki nyuma katika mageuzi ya kidijitali, bali watakuwa washiriki kamilifu katika na kuwa miongoni mwa viongozi wa matumizi ya teknolojia, ubunifu, ujenzi na biashara endelevu. Ndugu washiriki, nitoe wito kwa vyuo vikuu na taasisi za utafiti kuimarisha uelewa kuhusu milki bunifu, mfumo wa kutoa taarifa kuhusu uvumbuzi, matumizi ya uhalisishwaji wa teknolojia na ushirikiano na sekta ya viwanda. Tafiti zetu zisibaki kwenye makabrasha au kwenye makabati, pale inapowezekana zibadilishwe kuwa bidhaa, huduma za biashara na suluhisho zenye manufaa kwa jamii. Natoa wito kwa vituo vya ubunifu, atamizi na programu za kuharakisha utoaji wa biashara kuanza kuzingatia masuala ya milki bunifu tangu hatua ya mwanzo za safari ya ubunifu. Wabunifu wanapaswa kuelewa masuala mazima ya umiliki, usiri, utunzaji wa kumbukumbu na njia mbalimbali za ulinzi kabla ya kufanya maonyesho ya wazi, pamoja na kuwasilisha ubunifu zao mbele kwa ajili ya kuweza kulindwa na hatimaye kuweza kusajiliwa na kuingizwa katika kabla ya kuingia katika majadiliano ya kibiashara. Ndugu viongozi na washiriki wa semina hii, niwaalike washiriki wote wa maendeleo kusaidia upanuzi wa programu ya InnoIP katika mikoa na sekta mbalimbali. Najua swala hili linahitaji gharama. Tutafurahi sana tukiona tunapata wadau wa maendeleo watakaoshika mikono, sio tu mashirika ya kimataifa, lakini hata kampuni binafsi, makampuni binafsi kama tulivyoona kwa wenzetu wa Airtel Tanzania. Naomba tuwapigie makofi, tuwapongeze. Lakini tunawaomba na tunawaalika wengine waungane na programu hii ya InnoIP ili kuweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi na wakina mama ambao wengi wako nyuma, tuweze tukabridge ile digital gap iliyopo kati ya wakina mama na hasa wa vijijini ambao kwa hakika wengi wana masuluhisho mengi, lakini kwanza hawajiamini, lakini pili hawawezi kutumia mifumo hii sahihi ya teknolojia. Ninatoa wito kwa wawekezaji, taasisi za fedha na kampuni za sekta binafsi kushirikiana na ubunifu wa Kitanzania. Tuzingatie fursa za utoaji wa leseni, uwekezaji, uendelezaji wa programu za teknolojia, ununuzi wa bidhaa na huduma bunifu, lakini vile vile majaribio bunifu na uwekezaji wa kufikia masokoni. Najua tuna vijana wengi wanakuja kufanya utafiti, iwe ni wa PhD, iwe ni research mbalimbali, wanakwenda, tunawasaidia kuwapa majina ya miti yetu, inasaidia nini, madawa hayo. Wenzetu wakienda kule wanaenda kusajili, sisi tunabaki tumewasaidia, wao wanaenda kunufaika. Kwa hivyo na sisi usiri uwepo wakati tunajaribu kufika kwenye masoko na kutoa hizi kusajili, basi na sisi tuweze kuongea na wazee wetu walioko ambao wanajua vitu vingi, tuvisajili viweze zikawa wazo la biashara, kwa sababu tayari imekuwa ikitumika na inajulikana labda ni dawa au kadhalika. Kwa BRELA, COSTECH, DTBI na Buni Innovation, endeleeni kuhakikisha kuwa kuna njia rahisi iliyo wazi na iliyothibitishwa kwa ajili ya kuwahudumia wabunifu. Hakikisheni kuwa taarifa zinapatikana kwa urahisi, taratibu za uteuzi ni za haki, usiri unazingatiwa na wanufaikaji wanapewa mwongozo wa ufuatiliaji wa kutosha baada ya mafunzo na kliniki za ubunifu. Najua wakishaanza kliniki watakuwa na expectation kubwa. Naomba tuwasaidie wafikie mwisho, na tutafurahi tukiona mwisho wa hizi kliniki na mafunzo haya kuna watu wataweza kusajili nani zao za biashara, lakini uvumbuzi zao Lakini wengi pia watatumia sasa mitandao sahihi kufikisha bidhaa zao katika masoko makubwa na kuweza kupata ufadhili mkubwa zaidi. Mwisho kabisa, nitoe wito kwa wanawake wajasiriamali, tutumie kikamilifu fursa inayotolewa kupitia programu ya Fursa Wanawake. Jifunzeni, kujengeni mtandao na tumieni teknolojia na ubunifu kwa usahihi. Ninazihimiza pia taasisi za serikali, sekta binafsi na taasisi za fedha, halmashauri zetu, halmashauri ya jiji na halmashauri zingine ambazo pia ni sehemu ya kufacilitate na kuweza kuratibu shughuli hizi. Tuhakikishe kwamba tunaendelea kuwawezesha wanawake kupata mafunzo, teknolojia, mitaji, masoko na huduma za ushauri wa kitaalamu. Kupitia 10% ya mikopo, ni lazima tupange utaratibu sasa jinsi gani tunaweza kutumia sehemu ya fedha zile kwenye mafunzo, kwa sababu watu wengi wanapenda wapate mikopo. Ukienda mtu anakwambia nipate mkopo, lakini mkopo akafanye nini? Na baada ya kupata mkopo, huo mkopo utaendelea, uendelevu wa ule mkopo. Kwa hivyo kupitia mafunzo haya, hata akija akapata mkopo, ni lazima tuwekeze kwenye mafunzo ile tukimpa mkopo aweze akafanya vizuri na akapata tija kubwa na akaendelea kulipa mkopo na hatimaye tukaenda kukopesha wengine wengi zaidi. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, niseme kwamba naitakia program ya InnoIP mafanikio makubwa. Nawatakia washiriki wote wa program ya Fursa Wanawake mafunzo yenye manufaa na matokeo makubwa. Ninawahimiza watu wote, wadau wote waunge mkono utekelezaji na upanuzi wa program hii kote nchini.